Kuzidisha drugs, watu wanaweza sema ndio chanzo cha kifo chako shoga yangu, lakini mimi nasema mapenzi ndio chanzo. Naamini nafsi yako itawaadhibu wanaume wote wenye moyo kama waliyekufanya uwe marehemu leo hii. Rest in peace shoga yangu, nitamiss kukuita hivi my dear.
Uliniumiza kichwa sana nilipoona mchoro wako ulionyesha mwanamke amejiinamia kisha ukiambatanisha na neno hilo El Perdido. Niliwaza nikawazua, nikijiuliza unamaanisha nini? Nilijihoji, je, ni jamaa mwingine umempata ambaye amekalia kiti cha huba kilichopo moyoni mwako ndio anaitwa jina hilo? Lakini pia nilijikosoa, maana kama ni jamaa mwingine, kwa nini uliweka picha yako ukiwa umeinama kulalia magoti yako? Nikajiuliza tena, neno hilo linatoka kwenye lugha gani? Maana kwenye kabila lenu Wazanaki hamna msamiati wenye maandishi kama hayo. Ingawa nilikuwa sina uhakika pia, maana si maneno yote ya Kizanaki nayajua. El Perdido, El Perdido. Kila mara neno hilo lilikuwa likijirudia kwenye kichwa changu tangu mara ya kwanza nilipoliona kwenye picha yako uliyoituma Instagram. Kuhusu picha iliyoambatana na neno hilo haikunisumbua, maana hata wewe uwe wapi kamwe siwezi kukusahau. Lakini namna ambavyo mchoraji amekuchora umejiinamia kisha ukaweka na maneno hayo, ndipo nilipopata mashaka sana. Kama mashaka yangu ni dalili ya kuwa bado nakupenda, basi nakiri upendo wangu kwako hautakuja kufutika licha ya kuwa mimi ndio niliyekuacha. Sababu zangu nakumbuka zilikuwa ni dhaifu sana. Eti kwa nini ulienda klabu usiku na marafiki zako bila kuniaga? Nafikiri ilishapangwa tuachane, maana hata uliponililia machozi ya huruma, mie sikudhania wala kufikiri kurudisha huba kwako. Nilikuacha kiukweli na haukuamini kabisa macho yako. Ilikuuma sana ulipobaini kuwa ni kweli ulivyodhani na kuacha sababu nimpata mwanamke mwingine. Maana haikuchukua muda ukaona mtandaoni nikituma picha za msichana mwingine kwa ulimbukeni wangu nikihisi na kurusha roho. Laiti kama ningejua maumivu ya mapenzi yanafananaje, kamwe nisingefanya ujinga ule. Yaani sikuwaza kabisa kama nakuumiza kwa kiwango kile. Najuta sababu dalili zinaonyesha nimechelewa hata kusema nisamehe, maana hali yako haina utayari wowote wa kunielewa hata ikitokea na kutamkia neno hilo. Ile siku niliyokuomba tukutane ni siku ambayo jana yake tu nilitoka kumfumania mwanamke yule niliyekuwa naye baada ya kuachana na wewe. Laiti ningejua kuwa mwanamke yule ni kijiko cha hoteli, kamwe nisingethubutu ulimi wangu utamke tuachane. Maskini wewe, haukuwa na hiana kukutana na mimi, na pia haukusita kunieleza maana ya neno ulioambatanisha na mchoro wako kwenye bega. Sauti yako bado inajirudia. Nakumbuka ulisema, mimi ni mkosaji, nimekosa vingi vizuri maishani mwangu, akiwemo mama yangu, na pia nimekosa upendo wa baba, maana alinikana tangu nikiwa tumboni. Lakini sijui kwa nini sikuumia sana kama nilivyokukosa wewe mwanaume wangu niliyekupenda kwa dhati. Najiona mkosaji, maana ni kweli nilikukosea, lakini ilikuwaje kosa lile linihukumu kuishi bila upendo wangu?
Are you all my personal dream?
Ulishindwa kuendelea kuongea, ukaanza kulia. Huruma iliniingia sana, nikajutia kukuacha, na zaidi iliniuma maana niliona hali yako na ikaniambia wazi kuwa siwezi tena kuwa na wewe. Ulikuwa umekonda, sio nadhifu tena, mchafu, na mikono yako ilikuwa imetoboka toboka matundu madogo madogo ya sindano.
Everything you know is in your mind.
Hali yako ilinidhihirishia kuwa ex wangu kwa sasa umekuwa mrahibu wa dawa za kulevya. Ndiyo, umekuwa teja. Uliniumiza sana uliposema kuwa ulichagua maisha hayo sababu ndio faraja pekee uliyoona inafaa kukufariji. Nilipokubembeleza unielezee maana ya neno ulilochora kwa ufafanuzi, Ukarudia kwa unyonge huku ukijikaza kibandidu kuonesha kuwa uhuni umekuvaa. Ulisema kwa sauti ya kike lakini iliyotawaliwa na uteja, we, si nishakwambia maana yake ni mkosaji? Mimi ni loser, ndiyo, mimi ni El Perdido.
Are you all my personal
Hilo ni neno la Kihispania. Nimechora mwili wangu kukiri kuwa mimi ni loser, lakini wewe ndio chanzo. Ulisema tena ukashindwa kuendelea, ukaanza kulia. Siku ile ulinielezea maisha yako ya sasa unayoishi. Uliniambia wahuni wanakubaka mtaani ukishazidiwa na dawa za kulevya. Uliniambia kuwa nyumbani wamekutenga na sasa unalala popote penye maficho au palipo wazi mradi kukuche. Kauli zako ziliniumiza. Ule urembo wako sikuuona tena. Macho yangu yalipata nafasi kuutazama tena mchoro wako begani. Safari hii nikijua sasa maana yake. Mchoraji alikuwa mtashi kweli kweli. Aliweza kukuchora ukiwa umejiinamia na kisha aliyaweka maneno hayo kwa weledi wa hali ya juu. El Perdido. Nikalisoma tena kimya kimya neno hilo, huku nikilitafsiri kwa Kiingereza loser, na nikafasiri kwa lugha yetu ya Kiswahili, nikapata neno mtu aliyepoteza, hana dira, mkosaji. Kichwa changu kiliugua huzuni maneno yako yalipojirudia kichwani mwangu. Si nishakwambia maana yake ni mkosaji? Mimi ni loser, ndiyo, mimi ni El Perdido, lakini wewe ndio chanzo. Maisha yangu niliyaona kabisa yakiingia mkoosi wa laana yako. Dhambi ya hali uliyokuwa nayo haikuweza kuniepuka kamwe. Nafsi ilinisuta suto kuu. Majuto yangu yalishavaa vazi la ujukuu. Wakati nawaza nini cha kufanya au nini cha kukwambia, nakumbuka uliniambia unaomba shilingi 2000. Bila kufikiri mara mbili nikakutolea noti ya 5000 na kukukabidhi. Ukapokea, na ajabu ulipoitia mkononi tu ukaniaga. Hapa ndio nilikiri kuwa kweli sio wewe tena. Nakumbuka uliniaga kihuni sana, eti ulisema kama vipi tutakutana siku nyingine, acha mimi niingie chimbo.
Are you all my personal dream?
Sikukuelewa, na hata nilipotaka kukuzuia sababu nilikuwa sijamaliza kuongea na wewe, ukanikatalia kabisa na ukaondoka zako. Nilibaki na kutazama bila kukumaliza mpaka ulipopotea kabisa machoni mwangu. Ndipo na mimi nikaondoka eneo lile la makutano yetu.
Everything you know is in your mind.
Siku ile ilikuwa ni siku ya hukumu yangu ya matendo maovu ya kukuacha bila huruma. Hakika ningejua kama ungechagua maisha yale baada ya kunikosa, kamwe nisingethubutu kukuacha. Niliumia kumpoteza mwanamke aliyekuwa akinipenda kupita kiasi. Sikujua kwa siku ile ni nani wa kumlaumu, nafsi yangu au shetani, au nilaumu ujana ambao ulinivaa na kutamani mwanamke mwingine, huku nikikuacha wewe ambaye ulikuwa na upendo wa dhati kwangu. Siku ile ilikuwa chungu sana kwangu, na uchungu wake ukaongezeka makali ilipofika usiku, baada ya kuona picha mitandaoni zikitumwa na ndugu na marafiki zako, wengi wakiandika kifupi cha maneno matatu ya Kiingereza, Rest in peace, RIP, huku wakiambatanisha na picha zako.
Are you all my personal dream?
Nilipoona picha ya kwanza nilidhani macho yananidanganya, lakini baadaye nikagundua kila mtu anayekujua ameandika neno hilo kuashiria kuwa wewe si miongoni mwa tulio hai. Yaani sikuamini kabisa kama umetutoka duniani. Rafiki yako Devota aliyekuwa akiniita Shemdarin enzi nipo nawe, ndio aliandika maneno makali, ingawa yalinipa chanzo cha kifo chako, lakini pia yaliniongezea hukumu ya nafsi yangu ovu. Hakika nilijiona muuaji. Mimi ndio nilikuua. Rafiki yako Devota hakukosea kuandika hivi. Wanaume ni watashi sana katika kutumia nguvu na mabavu yao kuwanyanyasa wanawake, lakini sijui kwa nini wanashindwa kutumia utashi wao huo kutambua thamani na upendo wa mwanamke anayempenda kwa dhati.
Kuzidisha drugs, watu wanaweza sema ndio chanzo cha kifo chako shoga yangu, lakini mimi nasema mapenzi ndio chanzo. Naamini nafsi yako itawaadhibu wanaume wote wenye moyo kama wa aliyekufanya uwe marehemu leo hii. Rest in peace shoga yangu, nitamiss kukuita hivi my dear.
Ujumbe huu ulinigusa kabisa mimi. Niliusoma mara mbili mbili huku nikiona kabisa Devota alivyonishambulia.
Shambulio lile kubwa lililobeba silaha kali za tuhuma dhidi yangu. Japo hakunitaja, lakini dhahiri niliona ule ni ujumbe wangu. Nawezaje kupinga? Hii ndo sababu ya mimi leo hii kuchora maneno haya kifuani kwangu, upande wa moyo wangu. Sijawahi kumwambia mtu swala hili wala mchoro huu haujawahi kuonekana na mtu yoyote zaidi yako. Ilinichukua muda sana kuamua kuwa na msichana mwingine kimahusiano baada ya kifo chake. Muda wote nilikuwa nautumia kutubu dhambi zangu, na nilimuomba pia Mungu anipe mwanamke mwingine yeye mwenyewe, huku nikimwahidi kuwa sitapuuza tena upendo wa mwanamke atakayenipa. Hiyo ndiyo sababu ya kuwepo huu mchoro kifuani kwangu, na ndiyo sababu pia ya kwa nini nakupenda sana na kuheshimu na najali maumivu yako.
Are you all my personal dreams?
Naomba nisamehe kwa makosa niliyowahi kuyafanya kwa mwanamke mwenzako hadi kusababisha awe teja na baadaye marehemu. Samahani jamani, sijawatajia jina.
Everything you know is in your mind.
Mimi naitwa Prince Jocha, na hii ni simulizi yangu fupi ya maisha yangu ya kimahusiano ambayo nilikuwa namsimulia mke wangu. Tayari nimejiomba msamaha, nikawaomba pia msamaha wanawake wote na nikatubu kwa Mungu, hivyo akanisamehe na kunijalia familia nzuri yenye afya na wanamjua Mungu. Kwa sasa mimi ni baba wa watoto wawili, Davis na Diana. Diana ndio jina la yule mwanamke niliyemsababishia kifo. Kwa sasa nachukia sana kuona mtu akipuuza upendo wa anayempenda. Laiti kama ningekuwa upepo, ningevuma na utenzi huu. Upendo sio bidhaa kupatikana dukani, wala sio chokaa pambo la ukutani. Upendo labda sanaa ipendezayo moyoni, tena ikisambaa furaha kote nyumbani. Upendo ni mshumaa, nuru yake gizani, tamati yake balaa, totoro giza machoni. Kama ni kitambaa, hufuta machozi jichoni, dhambi kumhadaa mwenye upendo moyoni. Inatosha. Mtunzi na msimuliaji ni mimi Omar Zongo. Kupata simulizi fupi, usiache kutembelea omizongo.blogspot.com. Simulizi zinaishi.